Asante sana. Kwa majina ni Kisii. Wacha niongee kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Mimi kama Kisii niko na imani na baba Raila Amolo Odinga. Raila anaenda kushinda kiti ya AU. Sasa I want to warn some Kenyans. Kuna wajinga hapa nataka kuona. Kura ya AU si kama ya Kenya. Na mjue tuko na Daktari William Samoei Ruto. I want to appeal to our president. Baba kama atashindwa ile kitu na wale marais, koroga hiyo mambo, hiyo mzee apate hiyo kiti. Sababu Raila hawezi kaa huu ulimwengu bila kupata kiti yoyote. Na sisi kama Wakenya tumeweka Raila Amolo Odinga kwa mikono ya William Samoei Ruto. So mimi naambia rais, saa hii kuna Wajaluo wajinga hawajielewi. Mmoja alikuwa hapa anasema baba ataenda kushindwa. Shame on you. Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupata kiti ya AU, upende usipende, so long as tuko na William Samoei Ruto. Ruto, mimi na appeal kwako. Mimi kama Kisii, wewe ulishinda deep state, ukashinda kila kitu. Make sure Raila Amolo Odinga arudi February hapa akipata kiti ya chairmanship. Kitu kingine nikimalizia, tumesikia watu wanasema, watu wanalalamika eti Ruto atafanya kitu. My friend, wewe kaa hapo ukilalamika. Ruto is really trying. Angalia venye anamaliza Wakikuyu hao makatels. Wamekula NHIF wamemaliza. Wamekula NSSF wamemaliza. Alafu wewe unapweka pweka hapa eti Ruto hajafanya kazi. Stupid.
Wewe umenona, umeandikwa.
Ruto ako anang'alisha Kenya, my friend. Kwa sababu gani? Angalia upande ya agriculture. Huyu mjamaa anafanya kazi kwa upande ya agriculture. Saa hii chakula iko sama affordable. Unapiga piga mdomo hapa eti Ruto hajafanya kazi. Nonsense. So mimi nataka kuomba wa Kenya, Kenyans, you must stop this idea, hii mpango ya kulalamika kila siku. Wakati wa Uhuru ulilalamika, wakati wa Moi ulilalamika, Kibaki ni huyu ulilalamika. Wewe unataka nani akuja kuongoze na hii malalamiko yako ya hapa ya kila siku? Jameni, Kenyans, I want you to be fair to the president. Ruto is really trying. Ruto is making Kenya. Ruto anamaliza Wakikuyu ndio wamekula Kenya. Wamemaliza NHIF. Saa hii tunaenda SHA sababu ya hawa wajamaa. Wajamaa wamekula NHIF wamemaliza. Ruto sasa anakoroga koroga, anafuta, anafukuza wote. Saa hii ukikuja mambo ya airport. Saa hii ende airport kila mahali ni Mkikuyu. Alafu ngete ngete hapa eti airport imeenda, airport imeenda. Airport yetu lazima ikuwe lead na Wakenya wote, not only the Kikuyus. So this one nasema hivi, Kenyans, give President Ruto a chance to work for you. He knows what he is doing. Wewe kaa ukingete hapa eti Ruto ho, Ruto ho, utalia mpaka ukufe. Kenyans, I want to appeal to you. Our president, Dr. William Samoei Ruto, is now going, he is delivering, he is making Kenya great. Wewe kumbafu kwa hapa eti Ruto hajafanya kitu, Ruto hajafanya kitu. Unataka nani akuja kutengenezea Kenya kama si Ruto? Na waje niwaambie nikimalizia, oh, kindly 1 minute. Kenyans, mimi nataka niambie mwanaume yeyote kama uko Apple, kuja 2027 uface Ruto, tukunyorosha asubuhi. Halafu kuna watu wengine wanakuja sijui nakimbia, sijui natembea. Wewe bwana natembea, hujatembea, tutakunyorosha na Ruto. Kuna watu wanakudanganya hapa wawili watatu, wewe. Wewe utakimbia, utaacha kutembea. Thank you very much.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi mwafaka umenipatia. Basing on hii mada ambayo tumepatiwa hapa, ya kwanza vile Murkomen Amerecommend about the performance of the president. Mimi naweza sema this is the worstest performance ambayo imeonekana hii Kenya. Tukianza na zile vitu zote ameahidi, zote ni uongo. Sisi kama Wakenya sisi tunaumia because wale ambao walimpigia na wale ambao hawakumpigia wote wako na majukumu ya kufanyiwa kazi. Kwa hivyo wanamdai. Kwa hivyo ule wakati ambao anadanganya, anadanganya Wakenya wote. Ule wakati anasema mambo na mtungi wa gasi, anadanganya Wakenya, si wale ambao walimpigia. Ule ambao housing levy anakata mpaka half of your salary, zote zinaenda. Sisi wenyewe tunaumia kama Wakenya. Kwa hivyo Murkomen hata yeye anajua mzuri sana hiyo statement ilikuwa reverse. Hakuwa anamaanisha Rais William Ruto ameperform, alikuwa anamaanisha hajaperform kulingana na vile yeye mwenyewe ameona na vile yeye mwenyewe ako na experience, anaona hii serikali haijaperform. Ile kitu ingine ninatembea mimi naona laini ni kubwa sana, natembea saa hizi, si ule wakati ambao kuinuka kusema sasa yeye mwenyewe anatosha kuitisha kiti ya 2027. Raila Amolo Odinga amekuwa pale na hajapata pia. Hata angesema at least Raila Amolo Odinga apate kwanza ili yeye mwenyewe akuje baadaye. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo huyu kijana ambayo labda saa hizi ndiye ako na mabavu nguvu ili anataka kujionyesha kwa Wakenya. Mimi nikimaliza naweza sema hivi, sisi wenyewe tuangalie 2027 mahali ambapo tutakuja kupiga kura, mahali ambapo sisi wenyewe tutapiga kura, kwa sababu kila Mkenya amechoka na hii serikali, kila Mkenya anaumia kwa hii serikali, na sisi wote ndio tutachagua, ndio tutaamua yule kiongozi ambao tutaweka pale. Si lazima mtu fulani atuambie ati mimi mwenyewe nitakuja kuitisha kiti 2027 ama mimi sitakuja kuitisha, kwa sababu kila Mkenya ameumia. Hata watu wa Mount Kenya sasa nashangaa huko ndio wanapiga kelele. Hii shida yote ndio walianza kwa hii shida yote tunaface saa hizi kwa sababu wao waliamka asubuhi na mapema saa 12 walikuwa pale, na saa hizi sasa wanamblame Ruto, na wao ndio walimweka pale. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tafadhali, ili ikiwa tunataka kuchange hii maisha, kila mtu tujitayarishe, na yule hata ikiwa ni nani ambao hata ikiwa ni mama ambao itabidi tumbebe, tuwe tupige ndebe ili tutoe serikali, at least tupate yule uongozi ambao unafaa na ule uongozi ambao utatuletea pesa mfukoni kulingana na vile mahitaji ile ambayo tuko nayo. Tafadhali. Thank you.
Number 2.